Yes, asante sana mwese abadukurikiye. Rero nongeye kubasuhuza, mbaha ikaze aho mudukurikiye muri hirya no hino mu makuru yo muri quartier cyangwa se habari za hapa na pale. Ndi Jean Baptiste Nibishaka. Aha ngaha rero duherereye ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tukaba turi hagati ya Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Ni ukuvuga ngo rero turi muri teritwari ya Kalehe, tukaba turi muri santere ya Nyabibwe. Uyu munsi rero ntabwo bisanzwe kubera ko ni ahahuriye abaturage bo muri iyi santere gusa, ku buryo budasanzwe hahuriye ba guverineri babiri. Ni ukuvuga ni guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo, uyu nguyu rero akaba ari Patrick Busu Bwangwi Nshombo, akaba rero yahuye na guverineri wa Nord Kivu Bahati Musanga Erasto. Aha ngaha rero bahuye n'abaturage kugira ngo baganire mu bijyanye n'iterambere, umutekano ndetse no kumenya amakuru atandukanye. Byari ibyishimo byinshi rero bitangaje ubwo abaturage bo muri santere ya Nyabibwe bakiraga aba ba guverineri bombi bahuriye aha ngaha.
O Makenga kumavuwe. O Makenga bamavuwe. O yanyoza yanyishije we. O banyere muhina mulo mulala. Okina nguvu komere we. Eh, ae. Okina nguvu gendekere we. Ogendekere ebeni we. Onyabibwa kulole we. Eh, ae. Osabimana yumange. Osabimana yumange.
Asante sana mama. Hii nyimbo ni lugha gani?
Ni Kihavu.
Kihavu.
Ndiyo.
Inamaanisha tukasema nini kwa Kiswahili?
Inasema hivi, Makenga, Mungu amubariki kwa kuona amekuya kutugombolea nchi. Afike na Kinshasa na Beni na Butembo, afike fasi yote tupate amani.
Abiseme mu Kihavu tusikie. Makenga.
Makenga uyumango ogere Buhavu, ogere Bukavu, ogere Burega, ogere Kamituga, ogere Chitutu, mpake Kinshasa.
Hano hahuriye ba guverineri babiri, ari guverineri wa Sud Kivu Busu Bwangwi Nshombo, hahuriye guverineri wa Nord Kivu Bahati Musanga Erasto. Mubyakiriye gute kuba bahuriye hano mo hagati?
Twebwe aba baguverineri babiri guhura ni amateka akomeye cyane ku baturage ba Kalehe.
Banyere muhina mulo mulala. Okina nguvu komerewe. Eh, ae. Okina nguvu gendekere we. Ogendekere ebeni we. Osabimana yumange. Osabimana yumange. Onyabibwa kulole we. Eh.
Agenze rero nk'umushyitsi muri province ya Sud Kivu, guverineri Bahati Musanga Erasto yakiriwe na mugenzi we Son Excellence Patrick Busu Bwangwi Nshombo, maze amuha ikaze, abwira n'abaturage bitabiriye uyu munsi ibyishimo bafite, abagezaho n'ijambo ry'ikaze ahangaha rero muri santere ya Nyabibwe. Tumwumve rero mu rurimi rw'Igiswahili Son Excellence Gouverneur wa Sud Kivu Patrick Busu Bwangwi Nshombo.
Ni kumaanisha kama sisi tunataka kugomboa nchi yetu, tunataka tuendelee, tuende tugomboe wa ndugu zetu hawa ambaye wako Butembo wanateseka sana. Hawa ndugu wetu wako Beni, wako Isiro, wako Buta, wako Bunia, wengine wako huko Kindu, wanateseka sana. Na hao watu wakati wanatuita wanatuambia, sasa mnachelewa kwa nini? Mkuje, watu wanawachunga huku, wako nalia kila siku. Na jana wakati nilikuwa na afande General Commandant, chef d'état major general wetu wa ARC, nikamwambia afande, sasa watu wananiita kila siku, wako Kindu, wako huko Shabunda wanalia. Ananiambia sasa governor, si nimesikia ndugu yako governor Nord Kivu ananiambia mtaenda Nyabibwe pamoja kesho. Nikamwambia ndio afande. Akaniambia sasa mnataka twende sasa hivi, mnaenda mkirudi mniletee maaskari na mimi ndaendelea mbele. Hiyo upendo ndio mimi nataka tukue nayo, na tuendelee mahali popote tunaenda, twende tufundishe watu, watu wapendane, sababu hamwezi developer fasi kama hamusikilizani.
Ndio maana ulozi, uchawi itakuja. Nataka kumpatia ndugu yangu Erasto naye parole awapatie message yake. Najua kama yeye ni anapelekaka tu message ya upendo, awaelezee naye message ya kwake.
Mpokee gavana wa Nord Kivu na makofi mingi pia.
Nyabibwe habari tena, Nyabibwe habari tena. Leo tuko na furaha juu territoire ya Kalehe, sawa ginsi collègue wangu anamaliza sema, tuko na furaha sana kuona, tuko na furaha sana kuona territoire ya Kalehe iko modèle mu province ya Nord Kivu juu ya kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Batoto ya Kalehe, batoto ya Nyabibwe, ubaguzi wa ukabila hauwezi fikisha watu kukitu. Ubaguzi wa ukabila unaturudisha nyuma kila siku. Ninataka baambia vitu tatu yenye inaweza tusaidia nchi yetu, tunaijenga, tunaenda mbele, inakuwa paradisa ginsi zingine wanasema kama Swisse, mainchi zingine zote. Ni vitu tatu peke yake. Kitu cha kwanza ni sécurité. Tukikuwa na sécurité hakuna kitu kenye hatuwezi fika hako. Abanyakalehe muri kunyumva? Tugize umutekano nta kintu na kimwe tutageraho. Igikomeye kuruta ibintu byose ni umutekano. Kitu kenye kiko mbele ya vyote ni sécurité. Tukikuwa na sécurité ndio cha kwanza. Sie wote tutie nguvu pamoja, tukuwe na amani. Kukuwa na amani ni sawa ginsi ndugu yangu gouverneur anamaliza sema, kukuwa na amani ni sawa ginsi Corneille Nsabimana alisema, amani juu tuipate haitatoka Kinshasa. Amani juu tuipate, batu benye bako ku 2000 km haiko njo benye batatuletea amani hapa. Batoto ya Kalehe, batoto ya Nyabibwe en particulier, nyie wenyewe ndio mutaleta amani hapa kwenu. Juu mulete ile amani, inaomba vitu viwili. Cha kwanza ni kupatia waaskari wetu habari kwa wakati. Munapatia services za sécurité zetu habari kwa wakati. Mkiwapatia habari kwa wakati, amani tadumu. Batu baache boga, batu baache kuogopa baaskari betu. Baaskari betu ni baloko zenu na ni bakuwa zenu, mubapende nabo babapende. Mubakamate sawa bandugu, musibakamate sawa wa étranger. Mubapatie habari kwa wakati juu sécurité yenye iko hapa iendelee. Cha pili ni aba babiana benye banavukisha 18 bakuye mujeshi yetu, bakuye mujeshi nabo bacontribuer kuleta amani kwetu. Leo tunatoka mbali, tunafika mbali na tuko naenda mbali zaidi. Vile vitu haiko kushuka hapa chini mulaki tulobe samaki benye batafanya juu ya hii sécurité na tukomboe wakongomani wote benye wako kwa shida ni babiana. Mutumane babiana bakuje bacontribuer mu ARC tulete amani kwetu. Cha pili ni développement. Kama tuko na amani tunafanya développement fasi kwetu. Développement iombe vitu mingi. Développement ni barabara, tunajenga mabarabara, tunajenga masomo, tunajenga macentre de santé. Ile ndio développement tunaileta kwetu, raia wetu banaishi kwa amani. Sawa ginsi ndugu yangu anamaliza sema hapa, gouverneur wa Sud Kivu, tulikuwa tunaikala naye tuko nazungumuza, nilimwambia ndugu yangu, hapa chini kuko barabara mbovu sana hapa kwa Français, inaomba tuombe uongozi wa chama na tutaiomba na itafanyika, tutengeneze hii barabara Hii shida iishe, mtu akwe natoka Goma afike Bukavu facilement. Nawaza tulikuwa na kile wa paruasi hapa akatuambia chakula batu ya Nyabibwe habaendake leta chakula Bukavu, au contraire banaendaka leta chakula Goma, si ndio? Jua nini mnaenda Goma msiende Bukavu? Ni juu chakula ya Goma iko mweshe. Tutaungana na ndugu yangu, hii barabara tutaitengeneza, kwani tuliungana, tuko natengeneza kilalo ya Minova, na hapa ni petit problème tutatengeneza hapa kwa Fransa. Tukikuwa na développement ya tatu yenye niliwaambia ni kusema territoire ya Kalehe muko modèle. Konetsa Bimana ameshimamisha bazazi hapa mbele ni ya kuonesha kama mukalehe muko unité, na ile unité ndi itajenga nchi yetu, kwani uongozi wa Kinshasa kitu chenye banatia mbele ni vitu mbili. Cha kwanza ni tribalism, banatia mbele ubaguzi wa ukabila. Leo hii ni timu, ni kagroupe kaba individu kenye kanaongoza nchi, kanatatiza wakongomani sisi wote. Kagroupe kaba individu kanatutatiza sisi wote, lakini tukiungana kale ka groupe kaba individu hakataweza tutatiza. Tutie nguvu pamoja, tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tupiganishe uongozi mubaya yenye iko Kinshasa, tupiganishe FDLR zilitoka kwa Rwanda mu 94, FDLR zikakuya zunguruka huku mu Sud Kivu, mu Nord Kivu, zikakuya fundisha watu ubaguzi wa ukabila. Vitu wenye balitoka Rwanda na banafanya banakuya vifanya huku kwetu. Sisi hatuwezi kubali, na tunaomba raia ya Kalehe, tunaomba population ya Nyabibwe muzidishe ile upendo. Mimi sina mengi ya kusema, ni kuwashukuru kwa mapokezi. Tunawashukuru jinsi mulitia mbele kupiganisha ubaguzi wa ukabila, iendelee. Babiana baungane, bakuje tukomboe nchi yetu, tulete amani kwetu. Asante sana.
Ndetse na komanda de brigade, komanda Nsabimana uvuka muri iyi santere ya Bibwe, ya Nyabibwe, ndetse twabonye n'ababyeyi be bahuriye ahangaha, nabyo bikaba rero byashimishije abitabiriye uyu munsi, akaba yanamwerekanye. Hanyuma akomeza abagezaho ijambo rye, ni mu rurimi rw'Igiswahili, reka turyumve ryose. Tuone pale mbele. Jambo mzee.
Jambo sana.
Unaweza kujitambua kisha tuongee?
Mimi ni Kabiona Nsibulo Auguste, nikiwa chef de groupement wa Mbinga Nord. Hii groupement Mbinga Nord iko msheferi Buhavu, territoire ya Kalehe. Inaanzia tangu Mtoni Gokwe Makelele mpaka Mtoni Ndindi.
Aha. Na hapa santere tupo ina
Hapa tuko mu centre ya Mukwija, Mukwija.
Mukwija ni Musidi Kivu.
Niwe. Ni mu Sud Kivu ndio.
Aha. Na hapa naona raia ni wengi, chef de groupement mnafurahi sana, kwa nini?
Tunafurahi sana kwani wakuu viongozi wa jimbo la province Nord Kivu na Sud Kivu wanatutembelea.
Aha.
Ni raha kwetu kwani wakati wakuu wanatembelea nyumba zetu na sisi tunasema Mungu apewe sifa.
Ehe. Aha. Mzee, kwa kuwatembelea nadhani kuna kuwa na malalamiko na kutatua shida hapa Mukwija. Mtu akisema mahitaji kwa viongozi ni mahitaji gani kama chef de groupement?
Mahitaji kwa viongozi tunaweza tukasema kwanza watusaidie na vyombo vya kazi kwa kutengeneza barabara.
Ndiyo.
Tunatengeneza barabara kabisa, lakini vyombo inakuwa saa vile chombo inaingia mshamba, inatoka mshamba inaingia mbarabara.
Tuone pale mbele. Mzee, hapa nadhani muna ni eneo nzuri iko kwa karibu kwa ziwa la Kivu. Nadhani muko hakuna shida ya chakula.
Chakula tunaweza sema shida si nyingi, kwani watu wanalima, lakini sasa kutosha mavuno kuipeleka Goma au Bukavu ndo kwenye kuko shida. Kuko shida kwani hatuna mashua, hatuna mashua.
Ndiyo. Hamuna mashua ya kutosha chakula hapa kwenda mjini Goma na Bukavu.
Ndiyo tunaenda muiba naita Pirogue motorisée, tunasema kama ni miti mbao, mara kwa mara zinazama.
Ndiyo. Yego. Aha, mimvuli.
Ndiyo.
Ni kusema sasa hapa kuhusu usalama hapa buko namna gani?
Usalama kabisa ni sawa, watu wanatembea usiku na mchana. Kabisa usalama ni sawa kabisa. Hata mchana kati, hata usiku kati watu wanatembea, hakuna shida, hakuna barriere.
Na hapa Mukwija chakula cha kawaida ni chakula gani?
Hapa Mukwija watu wanatumia kwanza chakula mbahari, hiyo wanaita sambaza, samaki ndogo ndogo na ndugu vala.
Na ndugu.
Na vile vile kuna komala mihogo, vile vile kuna komala mihindi na kuna komala maharagi.
Aha. Kwa kumaliza, nadhani hapa ni eneo nzuri tena. Nataka nikuulize kwamba hapa kusudi mtu apate pesa, vijana wa mama, nasema kujishughulisha, kuna shughuli gani tena?
Bo, watu wanafanya biashara ndogo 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 ndogo, kwani kwa kuvipata kweli ni katika mji wa Goma na katika mji wa Bukavu.
Ndio. Ndio.
Wakati ameujisha kule, anarangura vitu vingine anavileta Mukwija, ila sasa ni pato ndogo juu ya kukosa ile mashua na kutokuwa na uhakika kama utafika au kama utarudia.
Ndiko. Ndio.
Ila kwa biashara kidogo kidogo.
Mzee, na liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Bahati Musanga Erasto pamoja na Busu Bwangwi Chombo, Son Excellence Gouverneur liwali wa jimbo ya Kusini, wamefika pale kuba Faransa, wakasema ni shida ilikuwa tangu zamani, hakuna barabara, wakasema watatengeneza. Niambie mwako, unajisikiaje kwa neno hiyo?
Neno ile kabisa tutaipokea na mikono miwili, kwani hapo mvua ikanyesha tu gari haitapita.
Ndio.
Tunafanya nguvu kwa kutia jembe. Sasa vile nilisema jembe haiwezi tengeneza ile fasi, ni kwa muda tu kidogo, tena udongo inashuka.
Ndio. Ndio.
Wakati wakuu viongozi wanasema watatengeneza, shukrani kabisa, tunapokea habari ile na mikono miwili.
Na itawasaidia nini na nini likufa katika faida zenu?
Mingi ilikufa ni ile biashara ilikufa kabisa. Wakati gari kubwa haiwezi pata njia, biashara vitafika namna gani?
Ndio. Aha.
Ni shida kubwa kabisa.
Sawa, asante mzee. Ahangaha rero turimo kureba ni muri groupement ya Buzi muri teritwari ya Kalehe, hamaze gutahwa rero ikiraro, ni ikiraro cyubatswe na AFC 23. Ahangaha rero hakaba harimo ba guverineri babiri, guverineri wa Nord Kivu ndetse na guverineri wa Sud Kivu. Nyuma rero abaturage baturiye ahangaha bavuga bati kina ngufu sana yaradufashije kubera ko twaburaga ukuntu hano imodokari zihanyura. Nk'uko murimo mubibona rero hakurya hariya bari abasirikari bagiye, harimo guverineri wa Kivu y'Amajyepfo uyu wambaye umupira utukura. Hanyuma rero hakaba hagiye gukorwa igikorwa nanone cyo kwambutsa amamodoka atambuka ahangaha kugira ngo turebe ikiraro uko bagitashye ku mugaragaro. Ni nyuma rero y'urugendo cyangwa se uruzinduko rukomeye cyane rwa guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru na guverineri wa Kivu y'Amajyepfo. Ahangaha rero hakaba hagiye kunyuraho, katurebe ko bemera ko hanyuraho imodoka kuri iki kiraro. Abaturage bakaba baje ari benshi bishimye rero. Ngira ngo twababwira yuko muri izi gahunda ni ibikorwa bitandukanye byo gukora uyu muhanda uhuza province ya Sud Kivu na province ya Nord Kivu ku bufatanye cyangwa se ni imbaraga zirimo gukoreshwa hagati ya guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru na guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Mbibutsa rero ko ahangaha turi hitwa ahangaha rero akaba ari mu gace kitwa Buganga, ni muri teritwari ya Kalehe. Niho rero iki kiraro cyubatswe mu by'ukuri. Akaba rero nyuma yo kuzana umutekano M23, ngiyi rero imodoka ya guverineri ndetse na cortege ziri kumwe ikaba ibashije gutambuka kuri iki kiraro. Niyo modokari zihanyuze bwa mbere, nizo modokari zihanyuze bwa mbere, n'abaturage barishimye bagira bati mwarakoze. Iyi modoka rero muramubona guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru ni we utwaye iyi modoka, ndetse hakurikiyeho n'imodoka ya guverineri wa Kivu y'Amajyepfo n'izindi modoka rero ziri muri delegation turi kumwe hano nk'uko murimo kubibona. Abaturage barishimye, Abaturage baranezerewe. Ndugu watazamaji wa Africana TV, niwakumbushe kwamba mnatufuata kupitia kwa runinga ya TV10 pamoja na Africana TV. Mimi jina langu Jean Baptiste Nibishaka. Hapa tupo nchini DRC, tuko katika mtaa wa Mino, tuko katika mtaa ya Kalehe. Hapa sasa tunaona ni inauguration ya hii kilalo. Sasa ilikuwa ni miezi kadhaa walikuwa wanatengeneza hii kilalo, na hii kilalo inakuwa ni munjia ya kutoka Mkivu ya kusini kwenda mwa Kivu ya kaskazini. Ni kusema kutoka Goma kuelekea ngambo ya Bukavu na kutoka Bukavu kuelekea ngambo ya Goma. Leo maliwali wawili, liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini pamoja na liwali wa jimbo ya Kivu ya Kusini wamekutana. Ni siku tatu, ni uzinduzi wa siku tatu. Walikuwa wanatembelea raia wa teritwari ya Kalehe, walikuwa wanaongea na raia wa eneo mbalimbali kuhusu usalama, kuhusu maendeleo na kuhusu vitu mbalimbali. Sasa usiku ya leo ni siku kuu kwa wakaji wa hapa kwa mtaa ya Kalehe kwa sababu wamefungua hii kilalo. Hizi ni gari zimepita hapa mara ya kwanza, kwa sababu inakuwa ni siku ya kukifungua, na raia hapa mnaona wanafurahi sana, wanafurahi tena sana. Asante sana. Mimi niliripoti kutoka Kalehe, mimi jina langu Jean Baptiste Nibishaka. Ahangaha rero turimo kureba niho harimo gutahwa ikiraro. Ni ikiraro rero gihuza, kiri mu muhanda uva i Goma ujya i Bukavu, akaba ari ikiraro rero cyakozwe na ku bufatanye bwa guverinoma ya Nord Kivu na Sud Kivu. Ni ibikorwa byose bya M23 ikomeje gukora nyuma yo gufata ibi.